Ndio maana kwenye mambo ya kiroho kuna watu ndani ya kanisa ni mishipa na ukiwatairi vibaya damu itamwagika nyingi. Sijui nielewa ninachokizungumza. Damu nyingi itatoka. Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui unanielewa hapa ninachokisema. Na ndio maana kwa kuogopa hilo, kuna baadhi ya wachungaji wanaogopa kufanya tohara, wakijua huyu nikimgusa nimeharibu mshipa wa damu, damu nimeharibu. Kwa hiyo wanavuta nyuma. Sasa hatuogopi kutahiri. Unataka kuniambia hakuna mtu aliye kutahiriwa bahati mbaya ule mshipa ukakata? Hawapo. Hawapo. Je, tunaacha kutahiri?
Hapana.
Ukikatika sawa, unabeba samahani. Samahani kwa hilo. Samahani kwa hilo, lakini tulikuwa na nia njema, bahati mbaya ukakata mshipa wa msingi. Elewa, tulikuwa tunafanya utohara katika yeye tunafanyiwa tohara ya Kristo. Sawa jamani, katika yeye tunatahiriwa. Tukishatahiriwa tunafanywa tena upya. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimesema tuna wakati mwingine tunaogopa kufanya tohara ya kiroho kwa sababu tunajua nikimtahiri huyu mtu nitampoteza, na nikimpoteza, haleluya kanisa, maana kanisa itapungukiwa kitu fulani. Lakini mwisho wa siku, je, tuendelee kumwacha na hii aibu ya Misri ndani ya Kanaani? Tuendelee kumwacha na hii aibu ya Misri ndani ya kazi ya Mungu? Kwa sababu tunaogopa tukigusa tunaweza tukaharibu. Labda leo nikuonyeshe kitu cha kiroho. Nimeona Yesu alimtahiri tajiri mmoja, kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari wa 18 mpaka 30. Yesu aliwahi kumtahiri tajiri mmoja, alimtahiri. Tohara ilikuwa ngumu kweli, lakini alitaka kumtahiri yule tajiri, alikataa kutahiriwa, aligoma. Luka 18:18 hadi 30. Utaona Yesu alivyomtahiri na tuone kanuni alizotumia Yesu kumtahiri zilikuwa ni zipi? Zilikuwa ni zipi? Tuangalie leo, tuangalie hii habari kwa upande wa tohara. Kwa upande wa nini jamani? Wa tohara. Tuone nini kilitokea na huyu tajiri, kwa nini alikataa kutahiriwa? Twende kazi, anasemaje?
Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 18 anasema, Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Ndiyo. Mtu mkubwa. Unaona kuna kanisani kuna watu
wakubwa.
Unasikia vizuri? Chechi kuna watu wadogo, kuna watu wakubwa. Na hata kwa Yesu pia kulikuwa na watu wakubwa, na Biblia imeandika kama alivyo mtu mkubwa mmoja. Maana huyu mtu tohara yake ni mtu nataka ni mshipa wa kanisa huyu. Ukitahiri mbaya. Sasa unapotahiri mtu mkubwa, wewe umejiandaa kisaikolojia, unaweza kukosa zaka, kukosa mafuta ya gari. Unapotahiri mtu mkubwa kanisani, ujiandae kisaikolojia, unaweza kukosa suti. Unapotahiri mtu mkubwa kanisani, uwe una uhakika unaweza kukosa vitu vya thamani. Na hapa Yesu alikosa vitu vya thamani. Tunajua hapa jamaa alitahiriwa akalala na vitu vyake. Na vitu vyake akalala mbele. Akalala mbele. Yaani unajua Biblia ukisoma darasa. Leo nimesoma Biblia kwa mfumo wa tohara kwenye mstari. Na hapa anaanza kutaja mtu mkubwa mmoja. Mama mchungaji, kanisani kuna watu wakubwa. Unikubalie mimi ninachokuambia. Hawa hawataki kashikashi. Hawataki makemeo. Hawataki kuambia wewe unaimba fulani. Ni watu wakubwa hawa. Hawa ni watu wenye vyeo. Wana vyeo vyao mahali. Wanataka heshima yao ikae pale. Sijui kama ninachosema. Haleluya. Kuna mtu anaweza kuelewa? Haleluya. Kumtahiri mtu kama Ayubu. Unatakiwa ujiandae kuimba bila kupiga kinanda. Unatakiwa ujiandae. Lolote linaweza kutoka. Kwa sababu sasa mtahiri akafia hapo. Na akifia hapo, ujiandae mchungaji kupiga makofi. Sasa ukianza kuangalia mazingira kama hayo, ukiwa mchungaji unaweza kutia hofu. Mtu nimwache kwa sababu mimi nikimkwaza pale, nikimgusa pale, hii kinanda kitapigwa.
Dhambi wamebaki na aibu ya Kimisri kwa sababu wachungaji wanaogopa kuwagusa. Nikimgusa chochote kinaweza kutokea. Na ndio maana ukiwa pasta inatakiwa ujiandae kwa kila kitu kinachokuja mbele yako, vinginevyo unaweza ukakaa na watu na watu wana magomvi, unaogopa kuwagusa. Ukiwagusa utaacha kanisani, huduma zitakufa. Unaendelea vizuri?
Amina.
Unaendelea vizuri?
Amina.
Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona kutoka mazingira ukienda mchungaji ni mwoga sana. Anajua yule nikimgusa na hakuna mbadala wake. Akiondoka hayupo. Hapa tunapiga makofi. Sasa inahitaji moyo wa Mungu kufanya hii kazi naifanya hapa. Inahitaji kumtii Mungu kabisa, serious. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wagusa wanaacha kufanya vitu fulani cheche. Yaani ukimgusa tu eneo lake pa anazira.